Bismillahi rrahmani rrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi amma ba'd faya ayyuha al-muslimun ikhwati ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online kokote pale mlipo mnaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali, tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, hii ni huruma ya Allah subhanahu rabbu jalla jalalu. Wallahi tuna marafiki wazuri, tulikuwa na ndugu zetu vipenzi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma kwa mapenzi yake na utashi wake hakuwafikisha katika mwezi mtukufu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema mwezi huu wa Ramadhani ukiingia, kuna watu watatoka kana kwamba wamezaliwa tumboni mwa mama zao, bimaana watatoka hawana dhambi. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ole wake Ramadhani imeingia alafu asipate ile fadhila ya Ramadhani, asisamehewe. Ole wake yule mwenye kuadiliki wazazi wake alafu akakosa fadhila za wazazi wake. Ole wake yule mtu ambaye natajwa mimi alafu yeye asinisalie. Dua alikopo akiomba Jibril, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitikia amin, alikuwa akiitikia amin, alikuwa akiitikia amin. Ndugu mtazamaji, tusiwe mimi na wewe katika wale tutakaye kuja kuingia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukosa rahma na fadhila zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ajili hiyo tunasema shukurani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena na tena. Tunasema alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa mwezi huu kuudiriki tu yahitajika mimi na wewe kuswali hata rakaa mbili sunnati shukr, kumshukuru Allah kwa kutufikisha katika neema kubwa isiyokuwa na kifani. Ndugu yangu mtazamaji, tuko katika mwezi wa Ramadhani. Sasa pointi yangu ninayotaka kuizungumza na ninayotaka kuisema katika mwezi huu wa Ramadhani, kuna baadhi, si wote, kuna baadhi ya maustadhi na mashehe na matabibu mbalimbali wanafunga vituo vya tiba. Wanakwambia huu si mwezi wa tiba. Utamuuliza, utamwambia si mwezi wa tiba, na wewe ukijinasibisha kwamba ni mtu wa Qur'ani, na mwezi huu ndio mwezi ambao imeshuka Qur'ani, je, ndani mwe kuna nini? Ndipo utapokuja kupata hapo waganga kuku utawaona hapo, waganga tunguli utawaona hapo, waganga wa matalasimu utawaona hapo, na vitambaa vyekundu na nazi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, huu ndo muda wa kujua nani tabibu sahihi, nani mtu wa Qur'ani, kwa sababu kuna mtu anatumia mashetani ya kijini and then anapotumia yale mashetani ya kijini katika kiwiliwili chake yamsaidia katika kutibia watu, wala hatumii Qur'ani, bali Qur'ani ameweka kama ni nembo tu au kivuli. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ukiona watu wa sampuli hiyo, basi wewe unatakiwa kujitambua katika akili yako kwamba hawa watu si watu wanaotumia tiba ya Qur'ani ya kisheria. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tumeingia katika mwezi mtukufu. Wenye maradhi wanatakiwa wajipinde kwenye mwezi huu kumlilia Allah. Wale ambao majambo hayaendi wajipinde kwenye mwezi huu kumlilia Allah. Wale ambao mipango imevurugika, mahasidi wanawaandama, basi huu ndio mwezi wa kujisogeza kweli kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mwezi wa kukithirisha duha kwa wingi, mwezi wa kukithirisha kablia kwa wingi, baadia kwa wingi, sala fil jamaa, kuisali sala kwa jamaa msikitini kwa wanaume na wanawake, kuisali sala kwa wakati wake, tilawatul Qur'an, kusoma sana Qur'ani. Ndugu yangu mtazamaji, tumeingia katika mwezi wa mavuno, mwezi wa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila za mwezi huu mpaka ulipaji wa sala ameusogeza mpaka mara 70 daraja. Subhanallah, kutoka kwenye 25, 27 mpaka 70 si jambo dogo. Qur'ani utakaoisoma ndani ya mwezi huu si Qur'ani utakaoisoma katika miezi mingine, huzidishwa maradufu.
Sala za mtume utakazomsalia mtume sallallahu katika mwezi huu si sala ya mtume utakuja kumsalia katika mwezi mwingine. Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, wafuatiliaji wa Maalim Shabani, nilikopo nataka niwape hii message fupi hii kwa ajili ya kukumbushana. Tumeingia katika masiku adhimu, tujifunge kibwebwe, tufunge mkanda. Huu ndio mwezi wa kuchuma na ndio mwezi wa kuondosha mashakili, kwa sababu mwezi ambao mashetani yale makubwa makubwa yote yamefungwa, yako baharini. Mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetawala huruma yake tu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizuia ghadhabu yake. Kwa kuzuia ghadhabu yake akafunga milango ya moto wa Jahannam na akaifungua milango ya pepo. Hii ni rehema kwetu, ndugu yangu mtazamaji, mimi na wewe, wala tusicheze. Si mwezi wa kula futari nyingi, si mwezi wa kula matunda mengi, si mwezi wa kula tende, si mwezi tena huu wa kunywa uji mwingi, wa kunywa chai sana. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani online, hii ni message fupi nilitaka nikufikishie na nikukumbushe kwamba tumeingia katika mwezi huu. Kwa ajili hiyo insha Allahu Taala tufunge mkanda. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Nasoro akihakikisha gurudumu hili linakwenda hewani. Walillahi alhamdu wal minna. Na hapa mbele yako niko Maalim Shabani nikikuletea kipindi hiki kuhakikisha kwamba tunapatikana kwa uweledi kweli kweli. Hatuna la ziada kwa ujumla wetu kulu nzima, tunasema wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.